Te olvides tu apellido. Si te pido un beso, que estás pensando que fuiste tú. Esto está Sabe que tu corazón conmigo te hace bam. Sabe que esa.
Yo, once again it's your boy Kenge hapa, Rasta Myahudi, au sio? Leo tunaenda kuongelea kuhusu udhulumiaji wa kimwili, au sio? Ile hali ya kuwa mtu unalazimisha mtu kufanya naye tendo ambalo yeye mwenyewe hajaridhika nalo, hususan tendo la ndoa. Jamaa, tutaongelea kuhusu kwenye Biblia. Kuna kitabu kwenye Biblia kenye kinasema kuwa ukishikwa ama ukipatikana umefanya tendo la ndoa kando na matakwa ya yule mwenzako, wazazi wake sasa unafaa wapate 50 silver shackles. Biblia hilo si mimi, hilo ni Biblia. 50 silver shackles. Alafu huyo bibi unaozeshwa na ufai kuachana naye, uachani naye, hakuna cha sijui kulikuwa na njaa au akarudi kwao, sijui oh, tangu mambo ya corona yaingie, sijui mahesabu ya one term, hakuna hapo. Mahesabu ni moja, unaoa till death do us apart. Na jamaa, seti ni kichwa changu, nitawasomea kitabu cha Deuteronomy, lakini mtaniwia radhi, maanake ni Kiingereza hiki. Deuteronomy 28 hapo 28, and it goes: if a man becomes to meet a virgin who is not pledged to be married, rapes her, and they are discovered, he shall pay the father's 50 shekels of silver. He must marry the girl, for he has violated her. He can never divorce her as long as he is alive. Si maneno yangu jamaa, ni Biblia. Kwa hiyo comment hapo chini, like, unaambie maono yako ni gani, maoni yako wewe. Hizo 50 shekels, are they worth kuoa yule mtoto wa kike, ama ile tendo haliko worth hata kutoa zile 50 shekels? Manake ni kama ni mahari ametoa ile. Shout out to Makenge Podcast, pia iko YouTube. Unaweza shout out hapo mwanangu, una subscribe, unarudi back to TikTok, pia kuna podcast yetu hapo ya Makenge, au sio? Una like, una comment. Karibuni watamu.